This is BMTV online channel.
Ninashukuru ndugu waandishi wa habari. Naitwa Frenki, ni mwanasheria wa kesi namba 200 kesi namba 297 ya 2019 ambalo ni shauri la mirathi dhidi ya Jibu John na Gerard Mkamia ambaye ni msimamizi wa mirathi. Shauri hili lilifunguliwa kimakosa mahakama ya mwanzo kuteuliwa msimamizi wa mirathi kwa sababu marehemu alikuwa ni Mkristo na aliishi katika imani ya Kikristo na alizikwa Kikristo. Marehemu hakuishi kimila wala hakuishi Kiislamiki katika dini ya Kiislamiki wala hakuwa mpagani. Kwa hiyo kimsingi mahakama hii ya mwanzo haikuwa na haki kwa mujibu wa sheria kumteua Bwana Gerard Mkamia kuwa msimamizi wa mirathi ya marehemu ambaye aliishi Kikristo. Mahakama hii ilipaswa imwelekeze kwamba aende akafungue shauri la mirathi mahakama ya wilaya au mahakama kuu. Sasa kibaya zaidi, kuna mkanganyiko. Huyu aliyekuja kufungua mirathi mahakama hii ya mwanzo alijua kwamba marehemu hakuwa na mtoto wala hakuwa na mume, na ametoa usia kwa mtu ambaye aliyemtunza aliyemtunza mpaka kufikia hadi kifo chake. Na huyu ndiye marehemu aliyeenda mahakamani akaandikisha usia kwamba ndiye atakayekuwa mrithi wake. Sasa baada ya kesi kufunguliwa katika mahakama ya wilaya, mashauri yakiwa yanaendelea na mlalamikiwa kuitwa mahakamani ambaye ni msimamizi wa mirathi, sasa alichokifanya yeye ni kuanza kwenda kuuza zile mali za marehemu. Akauza eneo ambalo ni la marehemu ambalo tayari kuna mgogoro huko mahakamani, lakini bado tumeenda mpaka pale tumekuta kwamba kuna madalali tayari wanakuja kukagua ile nyumba. Ile nyumba inauzwa milioni 70. Kwa hiyo tulichokifanya sasa ni kuiomba mahakama hii ya mwanzo, kwa sababu ndio yenye mamlaka ya kumsimamisha au ya kumtengua, kwamba watoe oda ya kumwamuru kwamba vitu walivyovichukua kwenye lile eneo pamoja na vitu na kiwanja alichouza kirejeshwe. Tukapeleka stop order na bado shauri lile likapangiwa kuja kuendelea hapa mahakamani leo ili kutolewa uamuzi. Kesi ilipangwa kuja kusikilizwa na leo tuko mahakamani hapa tukisubiri kuitwa kwa ajili ya kesi hiyo. Kimsingi tunaona kwamba hapa kuna haki ya mtu inataka kupokonywa na huyu bwana Gerard Mkamia ambaye anasema yeye ni afisa habari wa Morogoro. Sasa hii ni kitu ambacho ni kibaya sana, kunyang'anya haki ya mtu ukijua kabisa kwamba hii ni haki ya mtu alafu unataka kuinyang'anya kwa nguvu, si vizuri. Kwa sababu kama wao walimpenda marehemu wangemtunza basi wakati wa uhai wake, lakini marehemu anakataa, anasema kwamba mimi sina mtoto wala sina mume, hawa ndugu wa karibu wako mbali na mimi. Na kweli marehemu tumefuatilia hata historia pale mahali alipokuwa anaishi marehemu, anasema alikuwa anaugua mpaka anatambaa na miguu ndani, hakuna ndugu hata mmoja alikuwa anaenda kumuona pale. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tunachojaribu kuishauri jamii ni kwamba ijaribu kuepuka sana vitu vya namna hii. Kama marehemu ameacha usia, unazungumza mali ni mrithi wake atakuwa fulani, basi jamii ijaribu kutekeleza kile ambacho marehemu alichokiacha. Tusijaribu kutafuta njia nyingine za kukwepa. Hili shauri ni la muda mrefu sana liko mahakamani, lakini huyu bana anakuwa akizunguka kuzunguka kuzunguka tu kuharibu kila kitu kinachotaka kufanyika, lakini mambo yako wazi. Usia upo, aliyeandikiwa usia upo, hakimu aliandika usia yupo. Sioni kama kuna haja ya kuanza kuyumbisha mpaka sasa hivi mali za zile mali zinauzwa, maamuzi hayajatolewa. Hii sio haki hata kidogo.
Shauri hili ni shauri la mirathi namba 297 ya 2019. Marehemu anaitwa Maria Stella Benedicti, aliyeteuliwa kimakosa kuwa msimamizi wa mirathi anaitwa Gerard Abduli Nkamia. Na juzi tu, tarehe ngapi? Tarehe hapa kuna hati ambayo iliyotolewa ya zuio kwamba huyu bwana arudishe vitu vyote vilivyoko kwenye hilo eneo alilochukua. Imetolewa hati ya zuio ya mwanzo Ukonga tarehe 3 mwezi wa 8 2020, ambapo sasa oda hii inatolewa tayari kuna eneo inataka kuuzwa tayari. Kwa hiyo kama isingetolewa hii stop order, hili eneo, hii nyumba tayari saizi ingekuwa imeshauzwa. Kwa hiyo ungekuta kwamba mtu ameshapoteza haki zake.
This is BMTV online channel.